Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. All things are mine in Christ. I believe, I receive. Nothing impossible. I believe, I receive. On the cross, He gave me all. Yes, I receive all by faith. 'Cause I ask in the name of the Lord, and I ask according to His will. Yes, I ask in the name of Jesus. I ask His own way. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. You fill my cup to overflow. You give more than we ask or think. Adonai, you open doors, you make ways, you answer prayers in your name. Mountains move in your name. We have the victory. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Yes, I receive all by faith. 'Cause I ask in the name of the Lord, and I ask according to His will. Yes, I ask in the name of Jesus. I ask His own way. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. You fill my cup to overflow. You give more than we ask or think. Adonai, you open doors, you make ways, you answer prayers in your name. Mountains move in your name. We have the victory. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive. Whatever you may need, you will surely receive. Look to And receive whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive whatever you may need, you will surely receive. Look to Jesus and believe. Look to Jesus and receive whatever you may need, you will surely receive.
Kuna vitu vingine kwa maisha yako ni vya kunyamaza. Siri zako za ndani na mambo yako si ya kutangaza. Na kuona unavyofunguka kwa beshte zako takuumiza. Ukigundua wale unaoamini ndo wanaeneza. Funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo. Mukipatana parara pam pam pam, unaropokwa kila kitu parara pam pam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, vitu zimekwama hata ukikazana kazana. Mkipatana parara pam pam pam, unaropokwa kila kitu parara pam pam, ndo maana unang'ang'ana ng'ang'ana, kazana kazana. Ye bwana, funga mudomo, fyata mudomo, nasema funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo, eh bwana, funga mudomo, fyata mudomo. Nilimwomba Mungu aondoe adui zangu, akaondoa rafiki zangu. Mimi sikujua, nilodhani rafiki zangu, kumbe ndio adui zangu. Walichukizwa na mafanikio yangu, wakafurahishwa na matatizo yangu, na wakayatangaza madhaifu yangu. Niliyowaaminia ni wandani wangu. Sasa nafunga mudomo, fyata mudomo, ninafunga mudomo wangu, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo, funga mudomo, fyata mudomo.
Ndio hiyo, enda studio. Mpenzi mtazamaji sana. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi bora zaidi, kipindi Uweponi Mwake. Tunafurahi kwamba umeshaingia ndani ya kipindi bora zaidi. Kibao kilichoanza ni kibao chake Gloria Muliro, Look to Jesus. Sasa hivi Guardian Angel anasema watu wafunge mdomo. Na siko peke yangu leo katika makala, niko naye ambaye amepiga replace ya Tracy, lakini ni kwa leo tu. Ambia mtazamaji unaitwa nani?
Good morning and welcome to Sir Quinto TV, those watching us. Nipo hapa kumshikia zamu mwenzangu Tracy, na kwa majina naitwa Collins Wahome. Thank you for tuning. Make sure you comment, make sure you tag a friend as well. And we are going to rock this together. Tunaanza wapi, Quinto?
We are going to rock this together. Ni introduction tu, niambie umekuwa vipi, weekend imekuwa vipi?
Weekend yangu siwezi complain. Kusema kweli, I won't complain, but I had a very great weekend. Nilienjoy na marafiki, na kuenjoy simaanishi tu kuenjoy ile kuenjoy watu wanafikiria. We had gone to an event at a school around this place, ni Thika, where we went and visited, it's a school of people living with disabilities, and it was great to see we have a lot to appreciate, we have a lot to say thanks to God.
Disabilities.
Kuna mengi ambayo Mungu amekusaidia But wewe kuna time zingine tunaona tunaichukulia tu hivi hivi, lakini Mungu amekufanyia jambo and you should appreciate every day you wake up.
Mhm.
It's a new day. Make sure to thank God.
Mhm.
Yako imekuwaje?
Exactly. Yangu imekuwa fiti.
Uh-huh.
Mimi nimekuwa kuwa tu around tangia last week tulipomaliza kipindi, shughuli za hapa na pale, kushughulika tu ya kawaida tu ya kutafuta jinsi ya kuishi.
Mm. Mhm.
Hivyo ndivyo venye nimekuwa, kila kitu kimekuwa sawa.
Mm.
Mungu anasaidia bado. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaye mgeni leo ambaye atashikilia hii leo, lakini vile vile usishangae ukimwona juma lijalo hapa ndani ya kipindi tukiwa sasa naye Tracy.
La. Si wote.
Tukiwa sisi watatu. Kwa hiyo leo tumekuandalia mengi sana. Tuna kitengo cha word ambapo tutasikiza neno kifupi tu, kisha tutakuwa na Bible trivia, kisha tuko na testimony, ushuhuda pale.
Ushuhuda.
Kisha endapo una mtu yeyote ambaye ungetaka kumuishia birthday, kuna mtu ambaye ako na siku ya kuzaliwa leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa siku hii ya leo, aweza tu kutujuza ni nani, yuko wapi, nasi tutakuwa tunamwimbia birthday. Kwa hivyo tunaenda break na kibao chake, kibao Ebeneza chake Paul Clement, anasema hata sasa wewe ni Ebeneza tulipofika.
Happy birthday. Uh-huh.
Kwa hivyo kibao chake, kisha turejee. Don't go far.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe
Wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, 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 hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe tulipofika wewe, hata sasa wewe Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua kimoja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe tulipofika wewe, hata sasa wewe Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe tulipofika wewe, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza. Kwa makubwa ni wewe, mefanya kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe Wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa.
Limezidi nguvu kuta za Yeriko, linaamuru mawe maji toka jangwani. Hili neno lako, hey, limeinuliwa, limebeba neema ya waliosahaulika.
Aya, tunarudi. Naam, asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kukua ndani ya Uweponi Mwake, kipindi bomba zaidi, mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji popote ambapo unatutazama kutoka pale Facebook, tuambie unatutazama ukiwa wapi, nasi tutakuwa tunafurahi sana kujua kwamba unatufuatilia mpenzi mtazamaji kwa njia iliyo mufti kabisa. Kwa hiyo hii leo already tuko na vile
Na pia kama mtu ako na birthday, you want to wish them happy birthday, comment as well. We are going to wish them and sing for them as well.
Naam, bila shaka yote. Kwa hivyo tuambie tu unatutazama ukiwa wapi, nasi tutakuwa tunasoma ujumbe wako. Kwa hiyo
We are going to the word segment, and I'll be giving the word today. Praise God. Praise God, those who are watching from wherever you're watching us from. I hope this finds you well. I hope the word will impact your life as well. And my word from today, I want to talk about generosity. Maybe Quinto unaweza tu tuambia from you, wewe una nini ukuja kwa akili yako the moment you hear of generosity, being generous.
Generosity. Generosity ni kusaidia tu mtu, yani kusaidia tu willingly.
Willingly. Si shingo upande. Kuna ile unasema ukipea mtu shingo upande kinaweza
Kinaweza kika?
kikamfanya nini? Kikamramba mwenzangu. So when you're giving, make sure you are pure in heart. Maybe even before you continue to giving, where do you start?
Exactly.
You must have a clean heart. And the word from the book of Psalms chapter 5, chapter 51, verse 10, it says, "Create in me a clean heart, O God." This was David when he committed adultery with Bathsheba. But that is not my key point. Nataka tu hapa tu kwa create in me a clean heart, O God. Even before you continue giving, you lazima kwanza uwe na roho safi. You are relaxed, a heart that is receptive. Unataka kupeana, so you're giving willingly. Si upee mtu alafu tena nilimpea ile kitu na sikuwa nataka kumpatia hiyo kitu, sasa hata nilimpea kwa nini man?
Unampea lakini unasema unaumwa sasa.
Ni ati nakuuma.
Lakini wengi wanasema kwamba wakati unatoa wanasema toa hadi kuume, yani toa, yani toa kitu kizuri, usitoe kitu kidogo. Sijui hiyo concept hapo, by the way tunaweza uniambie venye wewe unaelewa.
Sijui tutaiangalia je, lakini mi na feel the word, from what the word says about generosity, kuna ile when you're giving, acha kupeana alafu unaanza kufeel, ah, man, sikuwa nafaa kupeana hiyo kitu, it was so precious to me, I was not supposed to give it out. Hapana, you're giving willingly from the heart. This is pure.
Exactly. God loves a cheerful giver.
Ukipea mtu kitu, na si lazima ikuwe unampee tu for appreciation, could be anything. Sijui kwa nini mara ya mwisho ulipeana kitu ni lini? Mara ya mwisho ulisaidia mtu?
Kusaidia kivipi? Manake kila siku tunasaidiana. Mtu anakuambia acha niseme ni vipi lakini
Kusaidiana sana sana, from Proverbs 22 says, "Whoever has a bountiful eye will be blessed, for he shares his bread with the poor." With the poor.
Wow, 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 wow.
So mara ya mwisho ulipeana ni lini, ndugu yangu?
Ile juma.
Wapi huko?
Nilisaidia mtu mahali alikuwa acha niseme chakula.
And then continuing, This is still about generosity, being generous to your neighbor. Doesn't have to be necessarily the person you're living with. You might have umetravel, umepatana na mtu, be generous.
Exactly. Anyone you meet.
Na in the book of Deuteronomy, chapter 15, it says, give generously to them, and so without a grudging heart. Ndo nilikuwa nakwambia a willing heart. Then because of this, the Lord your God will bless you in all your work. So it's about giving to receive. The hand that gives,
Is the hand that receives.
that is the word, and I hope it has impacted your life. I hope you get blessed today.
Exactly. Ensure be generous manze. Usikuwe tu unakula kila kitu peke yako.
Unakula kitu, unajiwekea kwa mfuko, uko na mingi,
Alafu unajua kuna wengine nao anapika chakula anashindwa kula na anarusha. Na kuna mtu anaweza akamsaidia.
unakitupa.
Haya, anakitupa.
Na unajua hakika kabisa kuna mtu alikuwa anahitaji usaidizi wako.
Kuna mtu unaweza ukasaidia. Kwa hiyo be generous.
Be generous to whoever you meet.
Let's make earth a good place to live just by being so generous.
Generous.
Thank you so much, Mr. Kolo, for such a word to remind us to be generous. Tusikuwe unajiwekea kila kitu, me personally and myself, hapana. At least kumbuka huyo jirani yako.
Mapenzi, the greatest love is the greatest commandment is love.
Is love, exactly. So we are showing love by helping each other. Usiseme sijui maisha ni ngumu, but you have something you can at least share. So be generous, be generous mtazamaji. Kwa hiyo Wahome, let's take a break. Tukitoka break tutasoma ujumbe wa wale ambao wamecomment pale Facebook.
So make sure you comment.
Ensure you comment pale, unatuambia unatazama ukiwa wapi, uko na kina nani, ungependa kuchezea wimbo upi, nasi tutakuwa tunafurahi. Kwa hivyo tukichukua mapumziko, ni wimbo wake anaitwa Boaz Duncan, anasema hayupo Mungu kama wewe. There is no any God like.
Oh,
Najua haujui.
that than
Huo wimbo ndio umetoka hili juma, kwa hiyo bado mpya sana, hata huyu Wahome.
kuna wenye hatujawasikiza on behalf of you.
Kwa hiyo let us now get to hear that song, kisha tutarejea, na tukirejea tunarejea na trivia.
Bible tree.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Sanino da. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Rena lugha za malaika, lugha za mbinguni, ndio Bwana. Haijuzu mwanadamu kuzijua zenye siri ya Mungu. Oh. Hallelujah. Sikotara baba baba. Nikosie. Karamosaya nama. Hallelujah. Hallelujah.
Mwazimishe Bwana kwa maneno yako. Haleluya. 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 Shanina. Wewe Mungu wangu, wewe nakuabudu. Nakuabudu Yesu wewe. Nakuabudu Sarina. Tena na maya na leo. Mungu kama wewe. Mwambie tena Bwana. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hayupo. Mungu kama wewe. Hayupo. Anayejibu kwa moto. Anayejibu kwa moto. Hayupo kama wewe.
Was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Let's go!
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kitengo bora zaidi ambacho Bible trivia.
Bible trivia.
Na how well do you know your Bible?
How well do you know your Bible? Ama Bible ni wewe mwenyewe.
You are speaking, you walk with nini, with Bible in you. So, but it's good to read the Bible. You see, there are sometimes kuna na sometimes na survive. I have a friend, we are doing CBR, continuous Bible reading. So tunasoma hadi stories zingine nashangaa kwani pia kwa Biblia unasoma unashangaa
You're wondering, uje? Unapatana na story huko.
hadi I confirm with the other versions, naangalia NIV, NKJV na naona ni ukweli, hadi nashangaa kwani translation. So that it is good to read your Bible anyway.
How often do you go through your Bible?
How often do you go? Unajua kitu ya kusoma Biblia ndio inafanya watu wengi wanaskamiwa even with preachers.
Pengine Quinto nikuulize hivi. Wakati unasoma Bible, Kuna ile ulisoma, unajua you're supposed to apply that in real life.
Yeah.
Is it necessary we kukumbuka the word, kukumbuka the specific verse and then you applying? I don't know whether you're getting me. Umesoma Bible, you're supposed to act like this as a Christian, and then you don't remember, but you know in this situation I'm supposed to act this way. Ni muhimu kukumbuka verse ama what's important ni you know what you're supposed to do.
You know what you're supposed to do. Because like I have a friend mwenye tulikuwa tunatembea na yeye, tuwezi kukiwa na issue, for instance kwa barabara mtu amuongeleshe, alikuwa ananiuliza if I was Jesus, what could I have done? So anafanya kitu yoyote aki because Jesus was the word.
Ana relate.
The Bible says that in the beginning was the word and the word was, yeah.
The word was
So Jesus sana anasema sasa ingekuwa ni Jesus kwa hii situation by then angefanya nini?
angefanya nini?
So yeye anajaribu kufanya kitu yenye yani isikuwe tu ati bora amedeal na kitu.
That is so nice.
Unajua hakuna maana ya kuwa una quote scriptures and you are not living.
Una play. And you're not, oh. Lazima, so ni kusoma ujue this is how I'm supposed to act.
Exactly.
Unafanya. Si ukue tu unakumbuka, you're telling others and you yourself you're not even doing it.
Unafanya. Exactly. Wewe unasema tu in the book of nini nini they said.
You were supposed to, oh, the Bible says faith without action.
And also others are misquoting. Others are like, if Jesus wept, I can also beat you so that you can weep. So I'm like, the others actually who are really,
Mtazamaji, I hope huyo si wewe.
they are really misquoting the word.
The Bible.
But so we are here to remind you kindly, kumbuka kwamba ni vizuri kusoma.
Bible
Just have time. Go through a chapter.
make sure pia umeelewa.
Na uelewe, sio unasoma tu.
Usisome tu kwa ati ukue unasoma nasoma ndio niende niambie watu how well I do know the Bible.
Exactly. And the others who only read the Bible.
No, this.
For instance, mwambie Wahome kesho ndio na preach kwa fellowship. Sawa, Wahome leo usiku ni atafute scriptures na zicram.
Hey. Hey.
Sasa hadi utasikia anasema in the book of Moses chapter 3 verse 22. Unashangaa hiyo ni gani? Kwa hivyo si neno. Kwa hiyo Wahome, wewe ndio mgeni. Unajua sisi huko kwetu tunasemanga mgeni ni vizuri akikuja, mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji hapo.
Kwa hiyo nimepona. Kwa hivyo ni wewe utaanzisha, uleta haya maswali yako nione if I know my Bible, my Bible knows me how well.
Ama unawaambia tu watu.
Na kama sijui leo sita waste time venye kwa tuna waste na Tracy nasema wrong answers. Leo kama sijui I say pass.
You don't know, you don't know, you say pass.
If you don't know, you don't know.
Tracy amekuonesha kufanya hiyo, you say pass.
Okay. You know pass.
Haya. Swali ya kwanza ni nianze.
Yes.
Uko sure?
Niko sure.
Haya. Tunaanza na pia wewe mtazamaji unaweza, you can try, I'll giving it some time before you know.
Unaweza weka majibu hapo chini.
Haya. How many people, ni watu wangapi wa on board on Noah's Ark?
Kwani una translate?
How many people?
How many people? They were 8. Hiyo swali hata tulikuwa.
Uko sure? Mtazamaji, angalia mtazamaji mwambie.
Let me count. They were 8. Noah, the 3 sons, Shem, Ham, and Japheth. Sasa nasema kweli? Shem, Ham and Japheth. Those are how many? Those are, na wote walikuwa na wanawake wao. So they become 8. My question.
Na achia hapo.
Genesis. Si umeanzisha Genesis.
Genesis. Ni the beginning.
Genesis.
Me.
You know Joseph? You know Joseph? Who was the wife to Joseph? Joseph the son of Jacob.
Nisaidieni.
Tafadhali tumsaidie. Your time. Tit. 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 Aya.
Pass.
Pass. Okay, sawa. Utaitafuta pale Genesis hapo tu bado. The book of Genesis.
Genesis.
The book of Genesis.
Angalau ungenipea katip bana.
After, I think it should be in Genesis 41. Let me just see, let me just go through it. After who? After Joseph alichukuliwa na akapewa Pharaoh the prophecy, kisha akapewa mamlaka, alipewa mamlaka na vile vile akapewa bibi. Let me just stress so that tusitoke hapa kama sijasema, mtu aseme yes. In the book of Genesis chapter 41 verse 45, the Bible says Pharaoh gave Joseph the name Zaphe, that is the name. Sasa alibadilisha Joseph jina akamuita Zaphenath Paneah. Hey, and gave him Asenath, the daughter of Potiphera. So alikuwa anaitwa Asenath. Kama tu Arsenal, lakini sasa hii ni Asenath.
Hey. Mwanangu jameni, hiyo ulikuwa
Bado Genesis. Mimi sitoki Genesis. Swali lako jingine.
unataka kuuliza?
Wewe uliza, uliza, uliza.
Eh. What unusual gift did King Herod promise his daughter for her birthday?
The head.
The head, the head, the head, the head to, the head to where?
The head to the head of John the Baptist.
The head to where?
No, alimwambia atampea kitu chochote chenye anahitaji. But hakumtajia.
Aha, nini mtoto
Hakumtajia. Then sasa the daughter akaenda akauliza mama yake, mama yake akamwambia nataka kichwa ya John the Baptist.
akasema kichwa ya nani? Jamani, natoka.
Okay, let me ask you a question.
Niulize.
After Jesus,
After Jesus.
Mary and Joseph, na mimi leo na Joseph, but sasa si ile Joseph, hiyo Joseph wa New Testament. Maria na Joseph, na Yusuf.
Yusufu.
Maria na Yusuf walikuwa na watoto wengine. Si mniambie mmoja.
Mary and Joseph, they had other kids.
Yes. And even one of them wrote the Bible. One ama what?
Wrote the Bible. Old Testament, New Testament.
New Testament. Producer anataka kuambia jibu.
Ajibu.
Anasema producer anasema Ismail.
Producer nisaidie. Ah,
Anyway,
jamaa wangu wa sound. Unaelewa swali? Tuna hang leo.
nieleza sana. I think it's James and the other brothers.
I'm so sure si mimi pekee. Najitetea na nawatetea pia nyinyi.
It was James alikuwa one of the brothers pale, the brothers to Jesus after Jesus.
Quinto.
So hii swali nakuuliza ni ya mwisho na hii nayo ni rahisi.
Unafanya ni sweat bwana.
Hii nayo ni rahisi. Eh? Sijui kama utakumbuka.
Uliza. Kama nitakumbuka sawa.
Tracy aliniuliza lakini hakuniuliza hiyo.
Alikuuliza gani?
Nikuulize?
Unaweza tuuliza mimi na mtazamaji.
Oh, wewe na mtazamaji. Ni wewe sasa unafaa niulize.
Si tuko kimoja.
Niulize kisha nikuulize kisha tumalizie sasa hiki kitengo.
Tuko kimoja. Aya, mi ukinipea na forward.
Ah, sawa. Wewe niulize kisha tumalizie sasa na wewe.
Mi nikuulize.
Ehe.
Ulikuwa unataka kuuliza gani kwanza? Unaweza tu kidogo kidogo hapana.
Ah, sema yako, sema yako, sema yako. Let it come.
Name the first two apostles. Hii ni rahisi, lakini zangu zote Quinto umepata.
Name the first two apostles. Hey. Sasa hapo jameni. Andrew? Andrew ako hapo? Peter? John? Okay, hiyo nayo kusema the first two, I don't know.
The first two apostles to follow Jesus.
The first two, I think they were those who were fishers of men. That was John, the son of Zebedee. Am I saying the right thing? Mtazamaji, John anafaa kuwa hapo na Andrew na Simon Peter.
Andrew wako.
Andrew ako, Simon Peter.
Simon Peter, James, who is who?
Simon Peter.
Eh?
Simon Peter.
Uko sure?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Amepata.
Hey! The last question now. The last question was to come from, oh, when you mention New Testament. So in the New Testament,
Natamani nitapata hii.
hii lazima upate. Who wrote Revelation? The book of Revelation, the last book in the New Testament. Anatoka kumtaja sahi.
Isi.
The Revelation according to, not James,
James. Peter.
not Peter.
Ah. Umesema John.
Inaanza na J. Yes. There you go.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Jamaa ameamua leo kunimaliza.
Kijana tutamleta remedi, but it was simple anyway. It was simple lakini si neno, karibu ningekuuliza New Testament vitabu ni ngapi tena ungesema ni simple. Ni ngumu.
Tuachane hata na hiyo.
Achana na hiyo. Kwa hiyo imekuwa kipindi cha ile, na kabla hatujaondoka nataka tuingie online tuone, fika tu pale Facebook tuone nani wame comment, tuweze kusoma jumbe zao, kisha tukizama tunaibuka na mgeni hapa pale ndani ya testimony.
Bible trivia. Wangapi wanaongea?
Nione kina nani. Asante Atamba Wilberforce, na kuona kwa umbali sana. Kazi nzuri sana Atamba. Upande wako naona hiki kifaa changu kinaenda polepole.
Atamba.
Niambie ujumbe ulio upande wako.
Atamba namuona Simiyu Elizabeth. Anasema under Bible trivia, I suggest you give us Bible quotes.
Wow.
Na ndo nilikuwa nakwambia umeuliza swali alafu hujatupea ile, lakini umeisema.
Nimeitafuta.
Yeah, ukatupea.
Yes, I quoted. Yeah.
Alikuwa anasema kama tunaweza Huwa tunapeana Bible quotes ili mtu tukimaliza anatafuta, tusimwache hangi.
Ah, sawa sawa.
Wilberforce ako ndani. Je, Mutava anasema amazing.
Asante.
You're watching you nashangaa kwani hakuna mtu ako na birthday.
Thank you. Watu hawajazaliwa leo unless kuoga, bathi ya kuoga. Huyo ni Beth. Tuendelee.
Aya, ni sawa, unataka kuna wengine wanataka nani hao tu kwa sasa.
Ah, ni hao tu. Ah, kwa hivyo acha tuchukue break. Mimi naona hii yangu inazunguka sana.
Bible trivia comes to an end and then we are coming back with
We are coming back. Na venye tunaenda na wimbo unasema wewe ndiwe Mungu peke yako, unatawala peke.
Ako yeah.
Nena, nena.
Let's go. Hey. Hey.
Wewe ni Mungu peke yako, unatawala peke yako, kila kitu Baba ni chako, litatendeka usemalo. Wewe ni Mungu peke yako, unatawala peke yako, kila kitu Baba ni chako, litatendeka usemalo. Oh, nena, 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 nguvu zote Baba ni zako,
Hey. Hey, mamlaka.
mamlaka yote ni yako.
Nena.
Oh, nena, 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 nena,
Hey. Nena, nena. Nena.
nena, nguvu zote Baba ni zako,
Say. Na mamlaka.
mamlaka yote ni yako,
Nguvu zote.
nguvu zote Baba ni zako,
Oh, mamlaka.
mamlaka yote ni yako.
Let's go. Hey. Uh-huh. With a smile on your face. Adolf from DRC.
Yozali Nzambe ya ba surprise inattendue. Yozali Nzambe ya ba surprise inattendue. Tu es le Dieu des temps et des circonstances. Tu es le Dieu des temps et des circonstances. Yozali Nzambe ya ba surprise inattendue. Yozali Nzambe ya ba surprise inattendue. Tu es le Dieu des temps et des circonstances. Tu es le Dieu des temps et des circonstances.
Barura voices. Let's go. Somebody.
Nzambe. Nyonso eza ya Nzambe. Nyonso eza ya Nzambe. Nyonso eza ya yo. Nyonso eza ya Nzambe. Nzambe, Nzambe, Nzambe. Nyonso eza ya Nzambe. Oh, nyonso eza ya Nzambe.
Made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. This is my testimony.
Naam, mambo mazuri sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kukaa ndani. Naona wengi sana wanatazama. Asante sana Amina Kasim, huyu ni mwalimu wangu pale shule ya upili.
Hey,
Nafurahi sana kujua ananitazama, mwalimu wangu wa Kiswahili.
anafurahia. Wa Kiswahili.
Alinifunza Kiswahili sana na hata nilipokuwa pale TV47 akawa ananifuatilia.
Haya.
Asante sana mwalimu kwa kuhakikisha unanipea support. Tutapanga siku tukuje hapo Madende tuzungumze na watoto. Kwa hivyo Kanash B anasema Collins asome Biblia.
Pia Kanash Keia anasema tuko live. Collins asome Biblia, amehang sana.
Asante sana Victor Kanji, naona vile vile unatazama Victor Kanji, asante sana kwa kutazama. Nani mwingine anatazama? Nadhani ni hao tu. Naona Letoya ameshafika, lakini alikuwa ameweka ujumbe akasema thanks so much for inspiring.
He was on his way.
Anasema I'm wishing. Oh, Pastor Steve ako na birthday leo. Tell me what?
Yeah.
Tutamtafuta huyo. Lazima tutamtafuta tumpigie simu hapa tumuishie happy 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 birthday.
Naam.
Kwa hiyo karibu sana Letoya.
Asante.
You're very much welcome.
Karibisha watu baba.
Thank you.
Tumekuwa tukikutegea, tulikuwa tunasubiri ufike, na pia mtazamaji pia nafahamu kwamba tunakutegea utupe ushuhuda wako.
Naam.
Mm.
Na unaweza jiintroduce and then
Tuambie.
Oh.
you
Haya, asante. My names, I introduce myself. Allow me use English. I'm not that good in Kiswahili na
I know people from that side with
Mwalimu Kiswahili.
yeah.
They are very few.
anaanza kusema hapa, anaanza kusema anajua mimi
Kiswahili. Naweza naweza sema vitu zingine ambazo
si neno.
bali allow me use English.
Yes.
My name is Emmanuel Letoya. I'm born again. I love Christ as my personal savior. Yeah, to this far, I say it's God. Yeah, and that's why I come today giving my testimony because what God has done to my life is great. And I can say, since I was a child, yeah, I was brought up by my grandmother.
Wow.
And you know, wale watoto ambao wanakuzwa na nyanya zao ama with their grandmothers, they are strict into church and
Strictly kanisa.
Yeah.
everything and all that.
Yeah.
Yeah, so me, I've grown in my grandmother's place for, let me say, since I was 3 years or even 2, 3 years there, mpaka nikakuwa 14, yeah, they are 14 years, almost there. But later on, I joined my parents. My grandmother lives in Loitoktok, there in Kajiado. I come from Kajiado.
Near Tanzania.
Yeah, so she stays there. I've been there for a while, for years actually.
Maybe somebody may be asking why did Letoya alienda kukaa na nyanyake mbona kisha akaja kwa wazazi baadaye?
Mm-hmm. Oh, kwa hiyo, thank you for that. I was staying with my grandmother because I was ill while I was young. And at some point, my parents could not raise any amount to take me to hospital. And my grandmother was somehow well. So she took me to her place and she took me to several hospitals for that. So she was really taking care of my health. I just say I am a testimony by myself. As you can see me here, I couldn't be here now.
Naam.
I could be maybe in heavens, dead and everything. But because of what my grandmother did to my life, she gave out everything.
Wow.
It's because I say I'm a living testimony by myself.
Wow.
Yeah.
So after 14 years sasa you are well, then ukarudi kwa wazazi ama how was it?
Yeah, after let me say I stayed there from, let me say, 2004 till 2011. And then I joined my parents December 2011. I did not go back to my grandmother's place because by then I was well. My father was also well. He got a job and that's how things happen.
So hapa ulirudi ukiwa umepona, ukiwa sawa.
Yes, nikiwa nimepona kabisa. Naam.
Sa kufikia hadi sasa uko sawa.
Kabisa niko mimi.
Na mtazamaji atashangaa labda how ill were you, ama ulikuwa unagonjeka nini kisha Mungu akakuponya.
Oh, asante kwa swali. Yeah, so I can say the illness I was suffering from, they called it mamboleo, a sickness. It's like anemic of the blood, anemia of the blood. So I did not have even strength in my Bones and everything. I was weak totally. I was just like a flap. Ushaona ile karatasi yenye inapepea tu. So hivyo tu, mi hata ningeweza simama mahali, Shongo alikuwa ananiambia avoid mahali kuna upepo, itaweza kubeba wakati wowote ile. But it was that serious.
It was that serious.
But I can say it's God.
Wow.
Ni Mungu.
Wow.
It's God.
Wow. Wow.
It's God.
Wow.
To this far, I say it's God. Whoever you are, wherever you're watching from, manze, let me tell you, with God nothing is impossible. And I say it's a testimony because mahali nimefika, even after I was well, God located me. I've been a leader even as I'm journeying in life. In primary school, I was a praise and worship leader from class 5 to class 8.
Wow. Wow. Wow.
I can say that's a testimony. I've been serving God even as I joined my high school. I learned in a primary school called Olkejuado Primary. After that, I went to Olkejuado High School, which was just
Few meters.
a few meters away. Actually, tulikuwa tunasema kuruka fence because zilikuwa zimeshikana. So ni kama tu niliruka fence nikaenda the other school, which is Olkejuado High School. When I was in Form 1, I think term 2 there, I was made the assistant praise and worship leader. And from then, leadership started.
Wow.
Leadership started in me.
Wow.
It's in you.
Till now, I can say leadership is in me.
Leadership is in you.
Currently, I'm the overseer at Runda Home Fellowship in MKUCU. And I really thank God. I can say I'm just a living testimony because what God has done in my life is just fantastic.
There's a lot, there's a lot
There's a lot.
Wow,
kuambia Mungu asante.
There's a lot.
wow, wow.
Yeah.
So kufikia sasa hivi unasema ni mengi sana ambayo Mungu amefanya, hata ukisema kutaja huwezi. Labda kuna mtu pale anatazama lakini anahisi kwamba maisha hayana haja.
Hii ni kidogo ama anafeel hii ni kidogo yenye Mungu amenifanyia. Pengine utamwambiaje?
Anahisi kwamba Mungu hajamfanyia sana.
Utamwambia
Labda ushauri wako ni upi?
Oh, me, what I can only tell you, ama naweza kuambia aje, wewe ambaye unatazama mahali popote ulipo, naweza kuambia kwamba usivunjike moyo, ila mtazamie Bwana. Because the Bible says in Psalms 21, I look up the mountains. Where do my help come from?
where my help comes from.
Come from the Lord.
My help comes from the Lord. And the same book in Psalms, that was David saying in 73:26, Bible says that my flesh and my heart may fail, but God is my strength and my portion forever.
Wow. Wow. Wow.
And that's why I can say God is your strength. In whichever position you are in, in whatever place that you're watching from, let me tell you, God is your strength. Everything may fail from your side, but the moment you look up the mountain, the moment you trust in God, and that's another thing, is trusting, having faith in God.
Exactly. Wow.
Yesterday, I was learning in the book of James that I just realized that the big theme that was in that book was about faith, having faith. And faith is believing in things that you cannot see or you can't touch.
Believing in the invisible.
Invisible. Yeah, exactly. So what I can tell you, in whichever position you are from, just trust God. Have faith in Him. He's capable of doing anything in your life.
Wow, wow. He said that young men might fail,
Yeah.
But the living God.
but those who wait upon the Lord.
The Lord.
Wow, wow, wow.
Yeah.
So unasema waiting upon the Lord, you have seen him doing wonders.
Kabisa.
Wow.
I believe hata wewe uko hapo nyumbani, pengine ulikuwa unahisi mgonjwa, there is still hope. You only need to have faith.
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Exactly.
Kama vile Letoya ametuambia. So amazing, good testimony,
Yeah.
Yeah.
and we hope you have been impacted, you wherever you're watching us from.
Yeah, sure.
Sure.
So briefly, just a last word kwa mtazamaji tunapomalizia hii segment.
Aha, last word ama kenye naweza kuambia pale popote ulipo, usivunjike moyo ila mtazamie Bwana. Mimi nakwambia tu mahali popote ambapo unatuona kutoka ama unatuwatch, unatutazama mahali popote ulipo,
Unatutazama, unatutazama. Naam.
trust in the Lord and everything, nothing, I can say nothing is impossible with God.
With
Everything and everything good worketh good to those who are in Christ Jesus.
Yeah, sure.
So all good things work to those, so long as you're walking in a way that you feel, I know, you walk in the ways of God.
Yeah.
Stop walking in your own ways. Trust in God. Because I can tell you, even when you are there and you're not born again, reach out, because God can never fail you.
Trust in God. Sure.
In whichever position you are in, everything, lay down everything.
Sure.
Just humble yourself, because the Bible says, Humble yourself and I will lift you up.
God will lift you up.
Exactly.
So when you humble yourself before God, He will lift you up, definitely.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So give your life to Christ, trust in God every day, and I'm sure, pretty sure, to this far, I'm a living testimony myself.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Wow. Thank you so much. Such a very, very wonderful testimony from our brother here, Emmanuel Letoya.
Thank you. Sure.
Latoya.
Thank you so much, Letoya, kwa kukubali mwaliko, kuridhia kuwa hapa na sisi siku hii ya leo.
Yes, we are grateful.
Tunafurahi sana. Wahome, tupeleke break.
Yes. We are coming back.
Mhm.
I hope you've been impacted. Imekuwa a very good, I've personally nimefeel imekuwa ni challenge that it all it takes it faith and as well be born again.
Mhm. Mhm.
We are coming back, stay tuned, don't go away.
Exactly. Kibao usifiwe chake, usifiwe chake.
Sifi
Inasema usifiwe, uabudiwe, matendo yako Bwana ni ya ajabu.
yako Bwana.
Narudi kusoma jumbe zenu wote ambao mmetuma ujumbe, wacha tuweze kuburudika, kisha tukirejea, kama una birthday pale tutakuwa tunakusherehekea hapa ndani, mpenzi mtazamaji. Mapumziko, kisha turejee.
Come. Yeah. Usifiwe. Usifiwe. Oh, usifiwe. Uabudiwe. Oh, Mungu, we ni Mungu tumeuona mkono wako. He Mungu, we ni Mungu tumeuona mkono wako. Oh Yahweh, jina lako ni Yahweh, mafuta ya shangwe yako juu yangu. Jina lako ni Yahweh, jina lako ni Yahweh, mafuta ya shangwe yako juu. Ndio maana usifiwe, kuabudiwe Bwana. Oh, matendo yako Bwana ni ya ajabu. Usifiwe, kuabudiwe Bwana. Oh, matendo yako Bwana ni ya ajabu. Come on. One more time. Oh, Yesu, jina lako ni Yesu, yale Yale umetenda ni makuu sana. Tunakuita Yesu wewe, jina lako ni Yesu, yale Yale umetenda ni makuu sana. Oh, ndio maana sifa na utukufu milele Zikurudie wewe kwa matendo yako. Oh, Yesu, sifa zote zangu zikurudie milele. Zikurudie wewe kwa matendo yako. Usifiwe, kuabudiwe wewe. Uabudiwe, Oh, matendo yako Bwana. E Bwana, usifiwe. Usifiwe, Oh, uabudiwe,
Bulia 3 2 1.
3, 2, 1.
Welcome back to Uweponi Mwake Show. We are going to another segment. Tutasoma jumbe zenu. I can see I'm going to read. I'm seeing Emoji Israel anasema na walombo tov.
Na natulombo toba, asante sana.
Ana walombo tov. Mwingine anaitwa Peter Ekisa anasema Letoya K Emmanuel, thanks bro for that encouragement testimony. May the Lord continue uplifting you. Hii ni kwa testimony ambayo tumepewa na Letoya.
Wow, thank you.
Mwingine hakuna. Sina nyingine kwa sasa.
Ni hao tu kwa sasa. Asante sana. Naona vile vile Ann Wairimu, asante sana. Precious Foundation Africa, Betty Haki, asante. J Mutava, Simiyu Elizabeth, Collins Wahome, Peter Ekisa, Wilberforce Atamba, Almas Osman Suleiman, Letoke Emmanuel Mikaya Imla, Richi Milimo na Flo Iminza. Asante sana kwa kuweka hapo kidole kulike. Vile vile weka ujumbe, tuambie unatutazama ukiwa wapi. Kibao ambacho kwa kunacheza ni kibao chake anaitwa Christine Mboga, anasema usifiwe. Kwa kweli baada ya kupokea huo ushuhuda nikahisi kwamba tukuwe na wimbo ambao ni wa kumsifu Mungu, maanake asifiwe, maanake kutusaidia na ametenda mengi.
Usifiwe. Wabu. Ametenda.
Kwa hiyo kijana anatuambia kwamba alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa hata hana nguvu ya kudansa ama kunini.
Anaisha.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usife moyo.
Usife moyo.
Na tunapoenda mapumzikoni tunarejea na kibao, na hicho kibao kinaitwa Uko Nami. Kibao Uko Nami ndicho ambacho tutarejea nacho, kisha kikisha songa songa tutakuwa tunamaliza kipindi naye kijana ambaye atatuonesha, anatuambia ye ako na moves.
Moves.
Hata huwezi amini kama ni yeye mwenye anasema hakuwa na
Don't go far. Tunarejea.
tunarejea huo kibao chake Uko Nami, Sounds of Worship, kisha turejee.
Ukuu wako washangaza, uzuri wako wapendeza, amani yako yaliwaza. Wewe ndiwe Mungu na uaminifu wako ni wa kweli, uwezo wako wadumu milele, baraka zako hazina ukingo. Wewe ndiwe Yawe, japo nipitapo kwenye bonde la mauti, sitahofu, maana wewe unami. Gongo lako na fimbo yako, Bwana vyanifariji. Ah, uko nami Baba, uko nami, uko nami, uko nami, uko nami, uko nami, hutoniacha kamwe. Uko nami, uko nami, uko nami, uko nami, hutoniacha kamwe. Ukuu wako washangaza, uzuri wako wapendeza, amani yako yaliwaza. Wewe ndiwe Mungu, uaminifu wako ni wa kweli, uwezo wako wadumu milele, baraka zako hazina ukingo. Wewe ndiwe Yawe. Japo nipitapo kwenye bonde la mauti, sitahofu, maana wewe unami. Gongo lako na fimbo yako, Bwana vyanifariji.
Mambo mazuri sana. Anaitwa nani?
Kibao ukae nami.
Kibao Uko Nami, you are with me, Sounds of Worship.
Uko nami, sorry.
Mambo mazuri sana. Kwa mpenzi mtazamaji, tunamaliza kipindi siku hii ya leo. Asante sana. Niwashukuru tu wale ambao wamehakikisha kwamba uzalishaji wa kipindi unakuwa bora zaidi. Mwangaza ambao unaona hapa, light pale, engineer ameitwa Emoji Israel, Emoji Israel.
Emoji Israel. Na pia tuko na mtu wa sauti.
Na si Hamas, si ule, si Israel ya Hamas.
Si Israel, hapana.
Emoji. Haya.
Anaitwa mwita tu Israel.
Israel.
Mwingine mwachie mwenyewe atajisahau.
Nimemwacha.
Haya, tuko na pia na sound, tuko na jamaa anajulikana kama Kanash KE.
Yule mwenye alileta keki ile siku hapa, kama uliona ile siku ya keki, huyo sasa.
Pia kama ulikuwa hapa last time, huyo jamaa
Kama ukuona siku ya keki, tafuta hiyo video ya keki, utajua hiyo sura.
iko.
Alikuwa amevaa nguo ya ile timu inapigwa. Tuendelee.
Pia kuna jamaa mwenye ako kwenye hii mashine kamera hapo hapo nyuma, behind the camera, anaitwa Ian.
Huyo mwenye unaona.
Tuko na producer anaitwa Simiyu Elizabeth. Pia tuko na director ambaye anafahamika kama Joshua.
Joshua ako pale nyuma kamera, anaitwa Iyano.
Ni haya
Anasema mambo mazuri. Asante sana mama mwenye anazalisha pale kuhakikisha mambo yako sawa. Elizabeth kutoka pale Pichi ama Bungoma.
Bungoma
Bungoma anasema kila kitu iko sawa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sisi tunamaliza kipindi.
iko sambamba.
Kuna kijana hapa ameenda Nyeri leo, kwa hivyo lazima tujue ako Nyeri. Anaitwa Dantes, yule Dantes wa hapa hivi. Na anasema anatazama kutoka Nyeri. Kwa hivyo amepanda juu ya Mount Kenya na anatazama. Asante sana kwa kuhakikisha kwamba uko ndani. Kwa hivyo tunataka tumalize, atupe hapa moves upande wa pili. Producer anaweza ongeza sauti kidogo, mzalishaji aongeze sauti kisha tucheze tusikie mambo vipi sasa.
Tucheze. Na pia unaweza kupiga move ya kinyumbani.
Nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu.
Huyu jamaa na move. Ako na move.
Safi sana.
Haya,
Na
Siku zote mimi nitaimba uzuri wako Yesu,
fanya kama
Nitaimba uzuri wako.
nitaimba tena, nitaimba uzuri wako dadi dadi,
Nitaimba uzuri wako.
nitatangaza matendo yako makuu, nitatangaza, mimi nitatangaza yo matendo yako makuu, nitatangaza.
Nitatangaza matendo yako makuu. Nitatangaza matendo yako makuu.
Unafanya hivi, fanya hivi vizuri, fanya hivi. Baba, Baba, hey Baba, hey, hey, hey.
Baba, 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 hey Baba.
Oh Baba, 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 hey Baba. Inua vizuri.
Baba, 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 hey Baba.
Hey. Hey Baba, hey Baba, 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 hey.
Hey Baba, hey Baba, Baba, Baba.
Ai, anastahili. Eh Baba, eh Baba, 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 hey.
Hey Baba, hey Baba, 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 Baba.
Oh, inua mikono miwili juu, mikono miwili juu. Tunakupenda Baba, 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 Baba. Umwaminifu Baba, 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 Baba. Tunakupenda Baba, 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 Baba. Eh Baba, eh Baba, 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 eh.
Hey Baba, hey Baba, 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 Baba.
Sasa vizuri. Wema, fadhili, baraka zitatufuata, eh.
Wema, fadhili, baraka zitatufuata.
Tena wema, fadhili, baraka zitatufuata sisi,
Wema, fadhili, baraka zitatufuata.
zitatufuata,
Zitatufuata, eh, zitatufuata.
zitatufuata, yei.
Zitatufuata, eh, zitatufuata.
Cheza vizuri. Kondise, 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 kondise. Baraka zako mbele, baraka zako mbele, unaenda mbele, mbele, baraka zako mbele, mbele na nyuma. Unakaa tu hivyo vizuri tu, vizuri tu, zunguka, azunguka, zunguka, azunguka, zunguka vizuri. Baraka zako kulia, kulia yako kulia. Haujamaliza kuzunguka, zunguka tena tena, zunguka vizuri, malizia, malizia, zunguka. Baraka zako kulia, unaenda kulia, kulia, usigonge jirani, kulia, kulia, kushoto, na unabaki hivyo. Punguza, punguza kidogo, zunguka, zunguka.
Juu. Hey, baraka za juu.